Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo wa Mungu ameshinda kanisa. Haleluya. Kwa mara nyingine tena nakuletea makala hii fupi. Ni makala ambayo imeandaliwa nami msimulizi wako Steven Malale almaarufu kama Sagase. Karibu sana, lakini usikose kufuatilia katika YouTube channel ambayo inapatikana kwa jina la Malale TV22. Ingia pale, subscribe, comment, like zako ni za muhimu sana katika kuendeleza kulisongesha gurudumu la Mungu au injili isonge mbele. Kiufupi ni kwamba katika mwezi huu ni mwezi wa 9, tunaendelea kama jinsi tulivyoishia hapo nyuma kwamba ni mwezi wa 9 tunaenda na watoto. Unaweza ukachukua komenti yako ukasema ni mwezi wa 9 kwa ajili ya watoto. Tembea na watoto, twende na watoto, luka na watoto, cheza na watoto. Hapa nimefika katika kanisa la Kiloleni Moravian Tanzania Magharibi. Nimekutana na mtu mkubwa sana hapa kanisani. Ni nani? Mimi simtambui, atajitambulisha yeye anaitwa ni nani, lakini pia cheo chake, na atueleze kiufupi kwamba amejiandaaje kutokana na cheo chake hapa kanisani, ametuandalia nini. Karibu sana. Karibu, karibu sana.
Sana, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari ya uzima?
Ni njema, pole na majukumu.
Ninamshukuru Mungu tuko salama.
Ndiyo. Unaitwa nani?
Mimi kwa majina ninaitwa Nsunya John Paul Mpondela. Kwa ushirika huu ni katibu wa ushirika wa Kiloleni.
Ndiyo, katibu wa ushirika. Kuelekea sikukuu ya watoto umejiandaje wewe kama katibu wa ushirika? Maana tulisikia katibu wa ushirika ni mtu mkubwa sana, ni mtu mkubwa, ana cheo kikubwa. Basi umejiandaje kama katibu wa ushirika ili na sisi ambaye yule anatutazama kule apate kujiongea hiyo tarehe 28 mwezi wa 9 2025? Karibu katibu.
Asante sana kwa kujiandaa, kwa maana ya maandalizi yako vizuri mpaka sasa hivi. Mimi kama msimamizi mkuu wa shughuli zote hapa kanisani ninahakikisha kwamba shughuli ya watoto itakuwa vizuri, na mpaka leo hii kwenye Jumapili ya leo hii tumeshafikia katika asilimia 80 kwa maandalizi yote ya sikukuu ya watoto ambayo itafanyika tarehe 28, kwani wazazi wamejitoa kwa wingi, wamechangia kila namna ambavyo tulivyokuwa tumeandaa, wamejitoa kwa hali na mali, mpaka sasa hivi tuna kiwango kizuri na mwendelezo wake utakuwa ni mzuri. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa kanisa hii ninahakikisha kwamba shughuli hiyo itakuwa ni nzuri na itafana vizuri sana, na kila mmoja au kila mzazi ahakikishe mtoto wake anahudhuria siku hiyo kwenye hiyo sikukuu.
Asante sana. Basi kuna mwingine anajiuliza kwamba watoto wamejiandaa vizuri, kuna nini, lakini kuna mzazi huko anajiuliza, je, na yeye anapaswa kuhudhuria sikukuu au ni kwa ajili ya watoto tu?
Hapana, sikukuu ni ya watoto pamoja na wazazi na washirika wengine wote, na ndio maana katika kuhimiza kuchangia jukumu hilo au sikukuu hiyo, tuna wote wanawiwa kuchangia, kwa sababu sikukuu yetu ni ya wote na tutashiriki wote kwa pamoja. Hakuna atakayebaki nyuma, hakuna atakayeachwa. Kwa hiyo kila muumini ahakikishe kwamba anahudhuria siku hiyo kwenye sikukuu, na pia ahakikishe kwamba anachangia chochote ili kuweza kufanikisha zoezi hilo la sikukuu ya watoto.
Asante sana katibu, Mungu akubariki.
Asante sana, ubarikiwe sana mshereheshaji kwa ajili ya shughuli hiyo. Naamini Mungu amesimama nasi na shughuli itakwenda vizuri vizuri zaidi.
Asante sana. Nami nataka nikwambie kameramani wangu hapo bwana, tumealikwa katika sikukuu ya watoto. Usikose.